Jinsi ya kupata wazo la biashara. Nimekuwa nikiulizwa swala na watu wengi kuhusiana kwamba like ni biashara gani naweza kufanya, sijui nina mtaji mdogo au nina hivyo, yani situation yote uliopo katika wakati unafikiria ni biashara gani unataka kuifanya. Swala la kwanza ambalo la msingi la kuzingatia ili uweze biashara yako uweze kuianza vizuri bila changamoto yoyote ni kutatua tatizo la watu kwenye jamii. Kwa hiyo mfano uko kwenye jamii ambayo kuna changamoto labda ya daycare, yani watu wanaenda umbali mrefu kwenda kuwaacha watoto wao kwenye yani sehemu ile ya kuwatreat watoto. Kwa hiyo kama ukishaona kwenye eneo lako kuna changamoto hii, yani kuna uhaba hii kitu, ina maana unaona kwamba je, nikifungua daycare katika hili eneo basi nitapata wateja wengi kutokana na kwamba watu wengi wako kwenye changamoto ya kupata daycare. Ina maana ni mbali sana, mtu anabidi aende umbali mrefu kwenda kumfuata mtoto wake na vitu kama. Kwa hiyo unabidi uangalie kwanza ni shida gani hasa ambao ni tatizo gani hasa linasumbua kwenye jamii yako, then ndio litumie kama wazo la biashara. Yeah, so mfano umeshafahamu kwamba like hapa kuna tatizo la daycare, then unaenda kufungua daycare pale, unatengeneza service nzuri, unaanza kufanya marketing. So huwezi, sio kila mtu atakuwa mteja wako kwa sababu sio kila mtu ana mtoto. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba uko una deal na wale watu ambao unawatangazia wateja wale ambao wenye watoto tu. Una focus na kundi moja, sio kila mtu anaweza kuwa mteja wako. Kwa kitu kingine ambacho watu wengine wanakosea ni kwamba anahisi kwamba like kila mtu yeye ameshafungua biashara basi anauza nguo, anauza chochote, basi kila mtu anapaswa kununua kwa sababu kila mtu anavaa. Wakati unakuta wewe hauna test ya kila mtu, lazima uwe una testi moja ya mtu wa aina. Kama ni mtu ofisini, basi una focus na yule mtu wa ofisini. Kwa hiyo nimeona nijaribu kuwaelezea namna gani ambavyo unaweza kupata wazo la biashara kabla hujakurupuka kuanza kutesti biashara tofauti tofauti. Ni lazima ili biashara yako ifanikiwe ni kujua ni kina nani. Mfano umeiweka ile biashara yako kwenye mitandao ya kijamii. So ni hivyo hivyo utaenda kufocus na watu ambao kama unauza sijui vyombo vya kupika, basi utaenda kudili na watu ambao wanadili na mambo ya kupika pika, wanapenda kukaa jikoni, ni watu ambao wenye familia. Sio kila mtu atanunua masufuria, sio kila mtu atanunua kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo ukiweza kufahamu kwamba mteja wako ni nani na ukafocus naye, huyo anaweza kawa mteja wako. Sio kila mtu anaweza kuwa mteja wako. Yaani nimeandaa programu ambayo inadili na kuwasaidia wajasiriamali wakati wa kusource product from China. Kwa hiyo hii programu ni ya muda wa miezi 6. Ukiwa kwenye hii programu itakusaidia usimamizi wa mimi kukusimamia kwenye hatua kwa hatua ni jinsi gani unaweza kuanza biashara yako na jinsi gani ya kuipeleka mtandaoni na ni namna gani unaweza kusource product kutoka China to Tanzania. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kupata huu usimamizi, unaweza ukanitumia hapo ujumbe kwa WhatsApp kwa namba ambazo zinaonekana hapo. Yeah, okay. And kwa wale ambao wanahitaji kuweka booking au meeting ya kufika ofisini kwetu, unaweza ukanitumia pia ujumbe ukabook meeting kwa namba ya WhatsApp ambayo unaiona hapo, ukabook tarehe ambayo unahitaji kufika ofisini ambapo nayo ina service yake. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga simu ili uweze kufahamu zaidi kuhusiana na hizi programu zetu.